Vita vinapoingia. Yesu atusaidie. Amen. Nitakusomea Biblia, usiogope. Sema sasa mtumishi, sijasoma Biblia. Nitakusomea maandiko ya Yoshua, namna alivyokuwa shujaa katika vita, kwa sababu alifundishwa vita. Na ukumbuke vita haviji kila siku, sawa? Ni kwa kushuhudiwa na kuamriwa saa ya vita, au kupitia kupambanua, discernment. Unashtuka kwamba huu uwepo ulioko hapa kuna mapepo yameingia kazini. Wakati huo unahitaji kumuuliza mtu kama ni uombe, piga vita, maana umesikia anga limekaa vibaya. Hata hapo kwetu mama anajua, tumeshakutana na wakuu wa giza, tunapigana vita tu, sio mara moja. Leo wanapanga hiki, kesho wanapanga hiki, kesho wanakuja na hiki. Ema, siku moja siku tunakuja kujenga, tutakuja kujenga choo. Sio nakumbuka walikuja kukufunga wakubebe kitandani. Wanataka waondoke naye. Wakakuta yeye ni mzigo mzito, hawezi kubebwa. Maana damu ya Yesu ni nzito, hawezi, mapepo hawezi kubeba damu ya Yesu. Wakashindwa wakaenda. Maana walijua kwamba tunakwenda kufanya kitu fulani kesho. Mapepo huwa wanaangalia hatima ya mtu. Nisikilize. Kuna mtu nilikuwa naongea, nilikuwa nashuhudia, nafundisha mtu mmoja, nikamwambia huyu kijana alikuwa mzuri. Nisikilize, sikwambii ni nani. Alikuwa mzuri na alikuwa na lengo zuri la kuendea njia ya Bwana. Lakini adui alichokifanya, alimleta mwanamke fulani ambaye hafai maishani mwake. Na yeye hakujua ni shetani, akachukua. Amekaa kwenye moto. Kilio moyoni kwa sababu anaona mambo si mazuri, lakini hawezi kuondoka. Eh? Lazima ujue kupigana vita. Nakwambia ni lazima ujue kupigana vita. Shetani hata kuacha uendelee ovyo ovyo. Mamlaka unayo, utakatifu unao, ahadi umepewa, kila kitu unacho, lakini atasimama mbele kutaka kupinga. Yesu atusaidie. Paulo siku moja anasema tulitaka kwenda kuhubiri mahali fulani, lakini Ibilisi akatuzuia. Alafu nasikia Paulo mwenyewe huyo hawakwenda, maana shetani alisimama akasema hamtaingia mji huu, na hawakwenda. Hivi unaelewa ninachokisema? Eh? Hilo ni agano jipya. Ukifanya mzaha utazuiliwa hata mbingu. Eh? Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini unasikia kila wakati fulani kaanguka, fulani kaanguka, fulani kaiacha njia, fulani katoroka huduma? Kwa nini inatokea? Ni mashetani wanasimama wakati mwingi kusema nikiona ukiendelea na hii huduma utaenda mbali, na kuzuia iishie hapa. Mmenielewa? Amen. Kuna mapepo pia wanaweza kuletwa kumzubaisha mtu. Yaani huendi, hurudi, usimami, umezubaa tu. Ni kama umchumbie binti miaka 7 alafu simuoe. Ina maana yeye alizubaishwa na wewe ulizubaishwa. Ninyi wote mmechelewa muda. Hata msiposema amen, imewakuta wenzetu. Unazuiliwa kufika na hauendi na hufanikiwi katika hilo jambo utakalofanya. Kwa hivyo mnakaa tu mnaambia I love you, I love you, I love you, I love you, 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 I love you, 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 I love you, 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 you. Mnaendelea hivyo, miaka inaenda, miaka inaenda. Alafu mnakuta imepanguliwa kiaina, haipo. Inaitwa adui wa kucheleweshwa na kupotoshwa kiroho. Na mnanisikia? Eh?
Ni lazima kujua kuna vita katika kila kitu unachotaka kukifikia. Adui anaweza kujua huyu mtu tukimwachilia hivi nchi nzima itaokoka hii. Nanielewa? Akakuunganisha na watu wasiostahili. Na utaenda ukidhani mbona naona tu siku hizi ndio ninakula vizuri na kukunywa kuliko mwanzo. Kumbe umeshahama kwenye mstari. Umeelewa? Alafu nakuja kushtuka tu kwamba lile kusudi kamili halipo. Ila umeshiba, unakula, unavaa. Na huyo naye ni adui pia. Niwaambie kisa kimoja kilichotokea kwenye huduma hii. Siku moja kuna mtu alinijia hapa Mwanza. Ninyi hamjui. Kwanza ilitokea mara ya kwanza Musoma. Kulikuwa na kanisa kubwa sana. Nilikuwa naongozwa na mtumishi mmoja. Aliposikia nimekuja Musoma, akasikia ninavyohudumu na nilikuwa mdogo. Akasema, sampuli hii ya watu nikipeleka kanisani kwangu pale kumejaa watu, nitapata faida. Maana unajua mtu anakusikia unachokiongea, najua kila watu 200 wakatoka ni mishale ya uhakika isiyo butu, nzima nzima. Kwa hivyo akaniambia, tunaomba tukuchukue tukupeleke kwenye hilo kanisa uwe msimamizi mkuu, na tutakupa nafasi yote ya juu, iwe wewe usimamie hili kanisa. Mambo ulionayo yanatufaa tu wote, hata mimi ninayoongea. Mimi tangu Bwana aliponiokoa alinifundisha kupambanua kuliko vitu vyote. Sio mzuri sana katika kunena kwa lugha, lakini katika kupambanua ni mwepesi kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Mwepesi sana. Wewe ghafla nikapambanua tu, hii ni kesi nzito hii. Nataka kupanguliwa. Wakati huo sijafika hata Lindi na Mtwara, ningeishia Musoma mjini. Na ukishapewa mazingira kama hayo, utapewa na fungu nono au nene, nono nono nene, chochote kile. Fungu nono, sio nene, nono. Utapewa fungu, alafu utapewa na usafiri, na yawezekana wakati huo sijaoa, nikapewa na kadada kazuri, nifungishwe ndoa ya wakati huo. Na wanaweza kusapoti mpaka ndoa nikala mpunga vizuri, mchele mpunga, mpunga mchele, vyote vyovyote hivyo. Au nyama, kama ni ya ng'ombe ya ngamia tutajua. Na baada ya hapo nikakuta mteremko, hakuna kuomba, hakuna kufunga, nimefika kwenye raha. Ni sikumwambia chochote, niliomba tu, nikamwambia Bwana nisimuone tena mbele yangu, na sikuwahi kumwona mtu huyo mpaka leo, kwa jina la Yesu. Sikusema aende jehanamu, yeye mbinguni, tutakutana mbinguni. Ila kwenye swala la mimi kunipeleka mwisho haiwezekani. Kwa maana halisi hata mahubiri haya usingeyasikia tena, kwa sababu nilikuwa na safari ya kwenda mpaka mwisho wa lami Lindi Mtwara, na nilikuwa sijafika hata mikoa miwili, ilikuwa Mara pekee yake. Waweza kuona watu wengi wanavyopotea kwa sababu hawezi kupambanua, ni vita. Unapewa kila kitu kizuri kwa wakati mmoja. Nawaambia pokeeni kidogo kidogo, mwishowe mtajaza. Kama hamjasema amen, hamjanielewa. Pokeeni kidogo, alafu baadaye mtajaza. Msitake vitu viende ghafla. Nimepata kila kitu, nyumba hii. Hata wajenzi wanakuambia hawajengi msingi leo, kesho wanapandisha tofali. Fundi, si kweli? Inajengwa polepole, msingi ukaze, unywe maji, ukauke, ukaze, shikwe simenti na mchanga ikamatwe, alafu baadaye wanaanza kuweka nini? Na wakiweka ukuta hawapandishi tofali mara moja, si ndio fundi? Wanapandisha kiwango, wanaacha tena, baadaye watakuja waongeza, waweke lenta, wakifunga lenta wanaacha.
Ikauke tena ndio wapandishe zile za kumaliza. Na wakiweka hizo hawaweki mpaka kwenye zile pembe za juu, hawaweki tofali, wanaacha kwanza mpaka utakapoweka paa, alafu wanakuja kufunga zile pembe. Kwa nini fundi wanafanya hivyo? Ndio utaratibu wa kujenga. Kwa hivyo watu wengi wamepotoshwa kwa adui kuwakatiza mbele kwa zawadi nyingi, zawadi kemkem. Mimi nisikilize. Kwa zawadi nyingi, alafu unakula unashiba. Kesho unasikia Mungu anakuambia ulishaniacha na siko pamoja na wewe. Na anaweza asikuambie wewe, kwa sababu hata akija kuambia husikii, masikio yameziba. Anatumia mtu mwingine kukuambia umeacha njia. Kumbuka kisa cha nabii mdogo na nabii mzee kwenye Biblia, si ndio? Nabii mdogo kaambiwa, ukipita hapa usirudie njia uliyopita. Ukifika usile kwenye mji huo. Manabii huagizwa mambo ya kuishi, wale wa kimungu. Amen. Kwa hivyo kuna vitu tunaweza kujaribu kuwaingiza wakakwambia no, hata afadhali muachane hapo, lakini huwezi kuniingiza hapo, nilikatazwa na mitume baadhi. Hasa mitume wa kweli, manabii wanapewa vitu vya kuishi. Hata kuna wachungaji wanaambiwa usifanye hivi maisha yako yote. Yes. Nabii mdogo akafika kwenye mji, unanielewa? Akafanya ishara kwenye madhabahu ya Yuda. Madhabahu ikapasuka pa, ikaachia, maana ilikuwa na unajisi. Sawa kwa Mungu umetenda kwa haki na utakatifu. Alipokuwa anarudi akakutana na nabii mzee, naweza kusema ni mchungaji aliyerudi nyuma, au askofu au mwinjilisti au ni mwalimu. Na huyu anayeongea naye ni yule ambaye bado yuko kwenye njia ya Bwana. Umenielewa? Akamwambia nabii mzee, Bwana aliniambia, unasikia? Uingie kwangu ule unywe, maana umefanya kazi nzuri. Wangapi wameshasoma hiyo Biblia? Sasa agizo la Bwana, usile, usipite njia hii, usirudie. Akarudia njia hiyo, alafu akamkutana, aliporudia tu njia hiyo hiyo akakutana na nabii. Nasema nabii mzee manake lugha ya Kiingereza backslider, aliyehama njia. Kwa hivyo ukiagizwa kitu ukarudia, utakutana na watu walioasi njia na watakuharibu. Ni sharti kukutana nao. Na ndio maana sio tu huwa haiwi rahisi kupokea kila mtu kana kwamba amerudi kwenye njia, kwa sababu kuna wengine walishaondolewa kabisa. Nisikilize. Alipofika akaambiwa njoo, ingia, ule, unywe. Aliambiwa nini? Usile. Anayemwambia ni nani? Ni nabii. Unaonaje? Na ni nabii aliyejulikana, ni nabii katika nchi hiyo. Kwa hivyo akasema hakuna shida, kama nabii nabii ameniambia nile, naye pia ni nabii, basi nitakula. Nisikilize. Bwana wasaidie watu wake. Wakati amemaliza, alipoingia mezani akaanza kula. Haleluya. Mungu huyo huyo wa mbinguni akaamua kutumia punda Aongee. Akamwingia huyu nabii aliyerudi nyuma, mzee, akamtabiria tena. Bwana alipokutuma alikuambia usile, umekula. Ai, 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 ai. Tena alikuambia usipite njia hii, umerudia njia ambayo ulipita. Kwa hivyo, kwa kuwa umeiasi njia ya Bwana wako, swali lako nimejibu. Zamani hizo hapakuwa na rehema, imetoka imeenda. Umesikia? Umesikia swali uliouliza jana kwamba watu mbona walikuwa serious sana, walimaanisha sana kwenye Agano la Kale, walikuwa watanii, ukifanya mchezo na kufa. Agano la rehema hili la msamaha wa damu ya Yesu na utakaso, watu wanachezea damu hivyo hivyo. Moto wa jehanamu ndio umeandaliwa. Zamani unakufa kimwili na kiroho, hapo hapo inaisha. Na ndio maana zamani hizo mtu alikuwa hatanii na maisha yake ya kiroho. Maana unajua mtu wote Jehova akikataa unaondoka. Lakini sasa unaweza kuwa mpaka miaka 100 na uliasi njia na Mungu hakukuua. Tofauti na kizazi kile. Ikitokea ni kwa mara moja tu kuwafundisha watu kama Anania na Safira. Sikiliza sasa. Akamwambia, kwa kuwa umefanya hivi, utakaporudi sasa, unapoondoka hapa, hakika yake simba watakula nyama zako na wanyama wa pori. Alitoka tu, hakuvuka mwendo. Hao wanyama wametabiriwa na wakaagizwa waje. Na wakaambiwa kuna mnofu unanuka nukia, nendeni mkatafune. Wakamrarua kabisa, wakala nyama zake, alafu wakasimama hapo hapo, hawakuondoka. Nabii huyo huyo akaja akapita njia akaona, akasema mtu aliyemwasi Bwana wake yeye ameliwa na wanyama. Vitu vizuri vinaweza kufanya watu wasijue shetani amewaandalia mtego. Na si kila mwanamke utaoa ukisema ni mke. Na si kila mwanaume utaoa ukisema ni mwanaume wa kuishi naye. Na si kila mahali utaenda ukafurahishwa ukasema nimeingia nimefurahishwa, kwa hivyo ni mahali pema. Hapana, lazima kupambanua na kujua uko katika kazi yenye vita. Nafikiri watu wangekuwa wamesikia, wengine wasingekufa pia, kwa sababu kuna mafundisho mengine watu wanafikiri hayapo kwenye Biblia. Ema, ushasikia hayo? Eh? Ulishawahi kusikia popote haya mambo? Leo unaelewa kuna vita. Na vita vibaya ni vinavyofichwa kwenye wema. Hivi ambavyo vina ubaya, unajua moja kwa moja hapa kuna shida, piga vita moja kwa moja. Lakini vita vinavyojificha kwenye wema ni vibaya sana. Amen. Kwa hivyo yapasa ukae kwa Mungu ufundishwe kupigana vita. Unaweza kuwa umefika muda wa kumiliki fedha katika maisha yako na huduma, lakini usimiliki kwa sababu vita huvioni. Amen. Mimi kuna wakati nilichanganywa majuzi na kitu kimoja, ila nikashinda. Lakini kwenye ulimwengu roho niligundua kuna vita hata unapotaka tu kupata kitu chema maishani mwako. Nilipotaka kuoa mke wangu, nafikiri akikumbuka siku hizi halii machozi, anacheka tu. Lakini zamani hizo alikuwa akilia. Alivyoinukiwa na Maherodi wakataka tu kumnyonga tu, kisha amepata kutaka kuolewa. Walipigana watu mpaka ikawa shida. Mpaka unawauliza mlikuwa wapi? Hii mbona hamkupigana zamani ndio mmeamka leo? Shetani aliinua kucha zote akasema nataka nione kama hii kitu kitafanyika. Na mimi nilimwambia kitu kimoja, nakumbuka. Nikipanga kitu hakiwezi kuahirishika. Hata leo hii semina Kuna watu walikuwa wanauliza kama inaahirishwa au la. Lakini unaweza kuona pastor inaisha vizuri. Hivyo mimi nikipanga kitu nimeamua kama ilivyoandikwa, mtakusudia jambo nalo litafanyika. Kwa hivyo nikamwambia nimekusudia, ninaenda kufanya hivi, hakuna shida itakayotupata katika hili, tutaweza. Na nikamwambia hata kwa kuishi hakuna kitu kitakuja kuwa na uchafu katika maisha haya. Ni kwa sababu vita lazima tupigane na tushinde. Yes. Amen. Amen. Unaweza kuwa mtakatifu sana, watu wakainua maneno kusema vibaya au kuleta shutuma na kukushtaki. Lazima ujue namna ya kupigana vita vya maneno. Leo sifundishi, napita tu njiani. Amen. Matawi yake tutajifunza wakati mwingine namna ya kushinda vita vya maneno. Na mimi nishavipitia sana hivyo vita. Watu wakaanza kuongea habari zako mitaa yote, kila mji unakwenda wanasema habari yako na ni mbaya, wanazungumza habari yako, wanakupaka tope, wanafanya nini? Ujue sio watu tu, ni vikao vya kuzimu vimetuma mapepo yenye ajenda hiyo, iingie watu kwenye fahamu na midomo waongee habari yako. Sasa kazi ni kwako, ujue namna ya kupigana. Amen. Sasa ukisikiza wimbo wa Martha Mwaipaja, mimi sipiganangi mwenyewe. Unaweza kuona kama haufai wimbo huo kwa wakati wa utakatifu. Ah, watakatifu bwana, hizi nyimbo hazifai. Ila ukianza kuingia kwenye vita, unaweza kuweka wimbo asubuhi mpaka jioni na kesho kutwa. Mimi sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Utaona kama sasa wimbo unafaa, maana ni wakati wa vita. Ila ukiwa kwenye utakatifu raba shandara bo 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 bo, huwezi kuona kama wimbo unafaa. Ila ukiingia vitani, hasa machozi yameshatoka, unaweka kwenye bufa ndo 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 ndo, kwa sababu unasikia kumbe kulikuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi gundua hivyo kwamba kuna nyimbo ambazo ukiwa mtakatifu hazifai kwako? Hazihushiki na wewe wakati huo. Ila ukiingia vitani ukatoka, au ukiwa ndani ya ukumbi wa vita, unawaambia nisogezeni hapa speaker nisikilize vizuri. Mbona msemi amen? Nisogezee hapa kwenye speaker nisikilize huo wimbo vizuri, maana nasikia ndio wimbo wangu sasa hivi. Maana umeingia vitani wakati hujawahi kujua kuna vita. Na watu wengi wanafeli. Unakemea uzinzi leo, unakemea, unakemea kwa nguvu zako zote, kumbe kiwango chako cha kiroho kinapimwa na mapepo. Unakumbuka kule chini? Watu, yani mimi nitajisimamia, nitakuwa yani wa kwanza kusimama imara kwenye ukoo. Umesemaje? Mbona mmeshangaa? Umesema nitakuwa wa kwanza kusimama imara kwenye ukoo wetu. Unasikia? Hiyo sauti inaingia, unisikilize. Ukisema ukoo wenu Emma, sawa? Ile sauti huwa ina waya waya kwenye ulimwengu wa roho, antena zinanasa, inakwenda kwenye ukoo wenu, inaitika. Alafu wale mapepo wa zamani waliopigana na babu ya babu ya babu wanasimama, wanasema tumesikia ka kijana kanasema katasimama kwenye ukoo huu, twendeni kazini. Wanagongana magoti hivi, wanapigana vikumbo, twendeni tuone hii kazi kama itawezekana. Unashangaa tu tangu usiku huo vita vimeanza. Usipokuwa umezoezwa vitani kwa kukaa na Bwana, wanasema Kiswahili, umeondoka njiani. Wangapi mnaona haya mafundisho yanafaa pia? Lydia, ulikuwa unajua hiyo? Kwa hiyo usiwe unaongea ongea sana wakati mwingine. Baada ya kuongea wananasa unachokisema. Alafu wanaondoka nacho. Wanasema kamesema kataishi utakatifu. Unaona wanaanza kuja kina John, akina nani?
Wanakatiza hapo mbele ya jikoni. Sasa, jikoni hapa hakuna njia, wanapita kwenda wapi? Unashangaa siku hizi na kasimu unako wameanza kuingia na message. Wanaanza na Bwana Yesu asifiwe, au anza na nyingine, inaanza na Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje Bwana Yesu ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe ni takatifu. Alafu wanaanza polepole, hapo wanaanza polepole. Umeshindaje? Sasa umeshindaje tena imeanza. Oh, baada ya kushindaje imeendelea na nyingine. Baadaye unaingia kwenye kampuni ya zinaa. Yaani mteremko tu unajikuta kwenye kampuni ya zinaa usiyotaka. Alafu wale mapepo wa ukoo wanagongana vikumbo. Umeona? Umeona? Alisema na yeye yumo. Umeona hii kazi? Tayari ameingia kwenye kampuni yetu. Kwa hivyo hata unapokemea mapepo ya uzinzi usifikiri yananyamaza. Tena yanakuja kuhakikisha kama unaongea unachokijua. Wamekemea uzinzi wakashikwa ugoni. Aya. Acheni uzinzi, Yesu anaokoa. Acheni uzinzi, mtaenda jehanamu. Alafu nasikia kesho kamatwa. Nini? Wewe uliongea ila haukukaa kwa Mungu ufundishwe vita dhidi ya mapepo wa zinaa. Kwa hivyo wanatuma yule pepo mkuu aliye na PhD. Wewe una nguvu ya cheti. Maana Mungu humjaza mtu nguvu kadiri ya kukaa naye kwa muda pia. Mtu asiyekaa kwenye uwepo wa Mungu hawezi kulingana na mtu anayekaa kwenye uwepo wa Mungu. Asiyekaa hawezi kulingana na anayekaa. Kwa hivyo mtu akikaa sana na Mungu anawekwa kiwango cha nguvu sawasawa na mwendo waliokwenda na Mungu. Ndio maana anasema kwamba na Enoki akatembea na Mungu miaka 365, akahimili, akaondoka kwenye mwili bila mauti, kwa sababu alikuwa ameshaingia kwenye mfumo wa ajabu. Aondoke duniani, aondoke. Na akaenda uzimani moja kwa moja bila kaburi. Tunauliza mwili ulibadilishwa wapi? Swali utamuuliza Mungu tukifika. Kwamba huu mwili wake ulibadilishwa wapi akapewa utukufu. Hiyo usiniulize sasa hivi. Kwa sababu inalingana na namna unavyotembea na Mungu. Kwa hivyo wakaangalia kwamba nguvu ulionayo, hata cheti pepo mdogo akija utapigwa. Kwa hivyo wanasema tumpeleke wa diploma aliyesomea uzinaa kwenye diploma kwenye ufalme wa giza. Pelekeni mpambane naye huyo. Alafu anamleta mdada mmoja kwenye huduma yako hiyo hiyo. Mzuri tu. Anakuja chap chap kama yuko. Mara amevaa hiki, mara kesho amevaa hiki, mara kesho amevaa hiki. Unaanza kuchukua namba. Kumbe wamesoma hii cheti tumpe diploma. Pepo ana diploma, wewe una cheti kiroho. Maanake kiwango cha nguvu na uwezo wa kiroho. Anasema Ambwene Mwasongwe, misuli ya imani, misuli ya kiroho yako haijatuna vizuri. Bado ni tepetepe, haujala ugali vizuri. Unakula mpunga kila siku kiroho. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kijana wangu anaelewa hapa. Yes. Kwa hivyo sio mwepesi kusema au anapenda uzinzi. Wakati mwingine mtu anahubiri kitu, alafu wanakaa wakuu wa giza wanasema, mmesikia kelele za huyo pastor? Mmesikia kelele za huyo nabii? Pelekeni pepo aliyehitimu kwenye kuangusha watu aende kazini. Nimekwambia dada amekaa hapo, anaanza kuvaa tu anavyotaka, anavaa hii, anavaa hii. Mwisho umechukua namba ya simu. Kesho mnaanza kuongea. Mbona chat mna chat? Inashangaa usiku mzima unaongea na mtu. Nini kimeendelea? Pastor huyo huyo atakuja aseme takatifu hapa. Akiongea watu hawapokei kwa sababu shetani anacheka. Anasema usiku anaongea na mtu usiku mpaka asubuhi na sio mke wake. Hii ni nini? Anahubiri nini? Watu wanakataa kupokea. Amekuvunja. Lazima ujue kuna vita. Watatumwa wakuu wa giza, maajenti wa kipepo, wachawi. Ukiwa kwenye huduma, ukiwa unaokoka tu mwanzoni, hakuna mtu anakutumia uchawi. Hamjaelewa. Umeokoka tu, Yesu ni Bwana. Wachawi hata washughuliki na wewe.
Kinachokumaliza ni maneno ya watu tu, maneno tu ya mdomoni. Na hilo kanisa unaenda hata halina bati, umeacha kwenda. Maneno tu.